Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuja tena kwa ustadhi atuelezee na atupe elimu kidogo kuhusiana na kumi la mwisho na mengineyo. Mimi naitwa Kamshange, karibu sana. Asalamu alaykum ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefurahi kukutana nawe tena kwa siku nyingine ndani ya mwezi huu mtukufu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa uzima kabla ya yote.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amen. La pili, nilikuwa nataka kufahamu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna makumi matatu na hili ni kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni kumi la nini hasa, na Waislamu wanapaswa wafanye nini ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maana ndo tunaomaliza mwezi tena mpaka kupata uzima ni majaliwa mwakani tena kuona mwezi kama huu. Kumi hili unatushauri tufanye nini hasa kwenye dini? Wametuambia tufanye nini ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kumi la mwisho kwa mujibu wa Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zikifika siku 10 za mwezi wa Ramadhani, siku 10 za mwisho, shadda mizara, anafunga vizuri kikoi chake. Kufunga vizuri kikoi maana yake yani ni kujiandaa, kama vile mwanamke akigombana na mwanamke mwenzie anachukua kanga au kitenge anafunga hapa kiunoni tayari kwa mapambano, yani kinaitwa kibwebwe kile.
Siku hizi naona watu wengi sana Uswahilini, yani kuna haya madera yanauza pamoja na mitandio yake. Inakuwa rahisi sana mtu kupata kibwebwe cha bure, maana ukinunua dera una mtandio. Ikitokea shari unajifunga, ikitokea shughuli unajifunga. Ehe, kwenye hii ya mwisho tueleze, tukishafunga kibwebwe.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anafunga kama anafunga kibwebwe maana yake, kwa ajili ya kujiandaa kufanya ibada zaidi katika siku 10 zile za mwisho, na hasa usiku. Alafu wa aiqadha ahlahu, anawaamsha mpaka familia, wake zake anawaamsha, watoto, anawaamsha, wanashirikiana naye katika ibada. Na alikuwa mara nyingi anafanya i'tikafu msikitini. Na wa ahya laila, anauhuisha usiku wake, kwa maana anakesha usiku kufanya ibada mwisho wa Ramadhani, yani katika siku 10 za Ramadhani. Na hata mkewe mmoja akamtembelea, yuko i'tikafu, anaitwa binti Bi Safia bint Huyai. Sasa alipokuwa anamsindikiza, kuna vijana fulani wawili walikuwa mbele yake, wakazidisha mwendo. Akawaambia, ala rislikum, tembeeni polepole, innaha Safiyatu bintu Huyai, kwani huyu ni Safia binti Huyai, ni mke wangu. Yani maana yake msije mkanidhania vibaya. Wale wakasema subhanallah ya Rasulallah, kwa nini unasema hivyo? Akasema inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, kwa sababu shaitani huwa anapita kwenye mwili wa mwanadamu mle katika mapitio ya damu, asije akakushawishini mkasema leo mtume ana mtu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba ukifatana na mwanamke hata kama dada yako, ikiwa ni usiku, usiwatatanishe watu, wajulishe kwamba jamani, huyu dada yetu, dada yangu, wasije wakakufikiria vibaya. Maana shaitani ana kawaida ya kutembea kwenye mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Japokuwa ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ile ilikuwa kama indhar, kama onyo tu. Ikiwa mwezi wa kula mchana ndo balaa zaidi.
Lakini sasa Shehe, kuna utata kidogo. Siku hizi jamii zetu ni tuko kijamaa, nyumba ni nyingi zimekaa karibu, watu ni wengi. Aya, utapita kueleza ngapi kama ni dada yangu? Maana unakutana na watu
Sio upite majumbani, yani watu wakikuona tu, alafu ikiwa wewe unawajua au wao wanakujua, basi uwafikishie hilo neno ili kuondosha utata
barabarani. Sasa kwa hiyo tunashauriwa sana kipindi hiki tuombe zaidi, si ndio?
kabisa. Katika kipindi hiki cha 10 la mwisho watu wanatakiwa kama mwanamke afunge kibwebwe kabisa, Yani uzidishe ibada kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya pamoja na familia yake. Na kuna kitu kikubwa katika kumi la mwisho kinaitwa Lailatul Qadri. Hiyo Lailatul Qadri ni usiku wa cheo. Usiku wa cheo. Huu usiku haupatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kumi la mwisho. Ndo dalili inaonyesha kwamba usiku huu unapatikana katika siku hizo. Ndio maana Mtume alikuwa akikesha siku zote 10, siku zote 9 zile tuseme.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu hiyo Lailatul Qadr tunaipata ule wakati wa tarawih au ule wakati wa usiku wa sala ya ile ya usiku, kwa ajili ya watu wajue kabisa ni muda gani wanaotakiwa wakae wake mkazo kwenye sala, muda wote Mungu anawaona zaidi.
Usiku wa cheo unapatikana katika kuanzia pale saa 8, 9, 10 maeneo hayo. 8, 9, 10. Yale yale zile zile nyakati ambazo Mtume alisema Rabbuna yanzilu, Mola wetu huwa anateremka ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya duniani, yani mbingu hii ya karibu na sisi. Alafu fayunadi, anatangaza, man yad'uni faastajiba lahu, nani ananiita nimuitike. Man yasaluni fa'utiyahu, nani ananiomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, nani ananitaka msamaha nimsamehe. Siku zote katika masaa hayo matatu nilokutajia.
10.
Kwa hiyo tufanye juhudi kubwa katika masaa hayo matatu, saa 8, saa 9, saa 10, yani usiku mkubwa karibu na alfajiri yani. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremka na anauliza maswali matatu hayo. Nani ananiita nimwitike? Nani ananiomba mambo yake nimkidhie? Nani ananiomba msamaha nimsamehe? Hayo mambo matatu.
Kuna jambo moja nilikuwa nikilisikia lakini watu wamesema ni vitu vio vinatokea. Kuna kitu kinaitwa nyota ya jaa. Nyota ya jaa hiyo ni hadithi au ni kweli? Maana wanasema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ile kumi la mwisho pia mara nyingi sana nyota ya jaa inaweza kutokea, sijui ni malaika akija unaweza kumueleza jambo lako. Ni kweli iko kitu kipo au ni hadithi?
Hicho kitu kipo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tanazzalul malaika, huwa wanateremka malaika, waruhu fiha, na Jibrilu akiwemo, yani mkubwa wao. Kwa hiyo unaweza kubahatika ukaona nuru inapita. Sasa watu wengine ndo wanaita nyota ya jaa. Si nyota ya jaa, ile inakuwa ni nuru, nuru ya wale mabwana, kwa sababu wale malaika wanapoteremka dunia nzima inang'aa. Sasa hiyo mwenye bahati yake akiwa ameona ile nuru, ujue wale ndo masayidi wanapita, mabwana wakubwa.
Mwenyezi Mungu Tanzania mwaka huu kidogo tuione hiyo nuru.
Amin.
Usicheke. Ukiomba na chochote kile, ukiomba msamaha, ukiomba utajiri, ukiomba nini, Mwenyezi Mungu anakupa.
Kwa mfano we kama ndo unaonyeshwa hiyo nuru ikipita, utaomba nini mfano?
Mimi nitaomba kesho Mwenyezi Mungu akinichukua niende peponi. Hilo tu ndo nitakaloomba.
Fikra nzuri sana.
Maana moto nao sio mzuri.
Nikidhani utaomba hela.
Hela tunatafuta hivyo kidogo tunapata, lakini hela pia nikipewa nitatumia zitaisha. Kesho kusijui naenda wapi, basi niende nikapate sehemu nzuri.
Fikra nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Nilikuwa nataka kufahamu na kwa faida ya wanaotutazama, ni nani hasa anayepaswa kutoa zakatul fitri? Ni nani hasa anayepaswa kutoa?
Anayepasa kutoa zakatul fitri ni Muislamu yoyote yule ambaye anamiliki watu wa kuwafuturisha. Yoyote anayemiliki watu wa kuwafuturisha lazima awalipie zakatul fitri.
Kumbe zakatul fitri ni kufuturisha kwa lugha rahisi ambayo sisi tumeizoea.
Naam, naam.
Lakini siku hizi naona zaka ya kufuturisha.
Zaka ya kufuturisha maana yake.
Lakini siku hizi tunaona wanaofuturisha wengi wanafuturishana matajiri kwa matajiri. Mimi nimeona kwa kipindi hiki sasa Ramadhani toka nimeona tu fulani kamtembelea fulani, umeenda kufuturisha, ni matajiri kwa matajiri. Naona kama imekuwa tofauti na miaka ya zamani. Au hii ikoje hasa kidini, inasemaje?
Hiyo haina neno, lakini na maskini wawepo. Yani matajiri kwa matajiri wakifuturishana si vibaya, lakini na maskini na wao wawepo.
Unaweza kufuturisha watu watatu, wanne, sio lazima wawe watu wengi, uwezo wako tu.
Uwezo wako tu unaweza kufuturisha watu wawili, unaweza kumfuturisha mtu mmoja, unaweza kufuturisha watu 100, watu 1000, wewe tu. Na kuna faida kubwa ukimfuturisha mfungaji unasamehewa madhambi. Hata maswahaba walimuuliza Mtume, laisa kulluna ya Rasulullahi, laisa kulluna man yajidu, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi saim, sio wote sisi tunaweza kukipata hicho cha kumfuturisha mfungaji. Sasa wengine je, sisi tufanyeje? Akasema yu'ti llahu hadha thawab, Mwenyezi Mungu anampa malipo haya man yuftiru saim, mwenye kumfuturisha mfungaji, ala madhaqati laban, kwa kumuonjesha tu maziwa, au tamratin, au tende moja, au sharbata ma, au glasi moja ya maji. Kwa hiyo wewe maziwa hujapata, tende hujapata, hata maji ya kunywa hauna. Yaani ukisikia futari, awwalu ma yudkhalu fi fami saim, ni kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji ndio kinaitwa futari, sio mavyakula kujaza tumbo, hapana.
Ndugu zangu, nafikiri tutakuwa tuko pamoja hapo. Yoyote yule anaweza akatoa zakatul fitri kwa mfuturisha mtu, anaweza kumfuturisha mtu mmoja, watu wawili, uwezo wako ni kwa yoyote yule. Nafikiri itakuwa rahisi zaidi kama tukifanya kabla mwezi haujaisha, maana ni mara moja kwa mwaka ili tupate thawabu zaidi katika mwezi huu.
Hapana, zakatul fitri inakuja siku ya Idi.
Siku ya Idi, sio siku hizi zingine za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yani zakatul fitri manake inakuja siku ya Idi, au kesho Idi.
Leo. Basi hapo sasa mimi nimeelewa, maana nilikuwa nawaza nikitoka hapa nikanunue tende niwape watu. Kumbe ni kabla ya, yani siku kabla ya Eid.
Kuna kufuturisha na zakatul fitri. Zakatul fitri inakuja siku ya Idi.
Yani kesho Eid, leo.
Namna hiyo. Yani almuradi siku ya Idi watu wote wafanane, kila mmoja afurahi ale chakula kizuri na nini hivi. Naam.
Sawa, nimekuelewa. Wanawake sisi ni vigumu sana kufunga viungo vyote katika hizi siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, kwa wanawake ambao hawajaweza kufunga viungo vyote, wanatakiwa kulipa kabla ya 6 au baada ya 6?
Vyovyote unavyotaka wao sawa tu, kwa sababu sita ni sunna. Na kule kulipa ni faradhi. Kwa hiyo wanaweza kufunga wakalipa mwanzo wa sita, alafu ile sita wakailipa, wakaifunga katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi, kwa sababu ile sita, sitatu min Shawwal ni siku sita katika mwezi wa mfungo mosi. Kwa hiyo unaweza kufunga mwanzo au katikati au mwisho.
Lakini hii 6 ina uhusiano gani hasa na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hii sita ina uhusiano man swama Ramadhana wa atammahu bi sittin min Shawwal fakaannama swama sanata kullaha. Yani Mtume anasema mtu akifunga Ramadhan akaikamilishia na siku sita za Shawwal, basi inakuwa thawabu zake kama kafunga mwaka mzima.
Lakini tumeona 6, wanasema wengine huko kwetu wanafunga wazee tu, wanafunga wanawake tu kwa sababu ya kulipia. 6 wanafunga watu gani hasa? Maana 6 ni nini na 6 imeenda kwa watu gani?
Sita ni sunna ya kila Muislamu, sio mwanamke sio mwanaume, na wala sio mzee wala sio kijana. Ni sunna ya Muislamu yoyote tu afunge, kwa sababu ile sita inazidisha uzito katika Ramadhani. Kama unavyoona zakatul fitri, labda ulimsonya mtu katika kufunga kwako, labda ulimsema vibaya mtu. Kwa hiyo yale mapengo yanazibwa zibwa na ile zakatul fitri, na inanyanyuliwa ile kupelekwa mbinguni. Ile inakuwa muallaq, inakuwa inacheza cheza angani. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri inainyanyua inapeleka juu. Na
Ndugu zangu, nafikiri tumeelewana, kwa sababu kuna ndugu zetu wanasemaga, oh, mimi napenda umbea kuliko kula.
Mwingine anafunga bahati mbaya tu tunashindwa kujizuia kusemana, maana sasa hivi mtu anaweza akapita ukamsema bahati mbaya tu bila kukusudia. Tukitoa zakatul fitri inatusaidia kuzibaziba yale mapengo yetu ya Ramadhani yote tulikuwa tunayafanya. Basi Mwenyezi Mungu anapokea dua zetu, anapokea mambo yetu yote yanakuwa sawa. Mmemsikiza ustadhi, mimi sina la kuongezea zaidi. Basi nikushukuru ustadhi.
Asante sana, asante.